Sarenjo Media, the door of testimonies.
Tuimbe wimbo wa harusi. Haleluya! Uko tayari kwa harusi? Punga mkono namna hiyo. Amen, amen. Basi naamini bibi harusi yupo katikati yetu. Bibi harusi yuko wapi? Basi kimbia hapa bibi harusi haraka sana. Kimbia hapa bibi harusi. Safi sana. Tufanye haraka. Mbona mnanyosha mkono afu hamji? Amen. Mabinti kama mpo, mimi nitamchagua binti bibi yoyote. Mimi na hawa watumishi wako kwenye huduma, mimi nataka toke wa mtaani huko. Yeah. Amen. Ngoja kidogo studio. Safi sana. Wapi vigelegele vya bibi harusi? Na watu naomba mkae ili wazee washuhudie harusi kule. Naomba mkae namna hiyo. Amen. Yes, ili watu wote waone harusi, naomba usisimame ukawaziba. Uko tayari kuona harusi? Matroni, simama nyuma yake vizuri. Mfunike kabisa kabisa. Yes. Hapa tunasubiri nani jamani? Bwana harusi uko wapi bwana harusi? Hapana, mimi nataka watoke wa huko. Njoo, njoo. Jamani, bwana harusi ndio huyo hapo. Wapi vigelegele vya bwana harusi? Ongeza tena kigelegele. Bwana harusi amependeza hajapendeza? Msindikizaji wa bwana harusi kimbia. Msindikizaji wa bwana harusi uko wapi? Chomoka faster faster. Msindikizaji huyo hapo. Wapi tena? Wapi kigelegele? Hatuwezi simama nyuma yake, mbona unateka harusi ya watu? Hatuwezi kuendelea na harusi kama bwana harusi hajajiridhisha kwamba ni yeye au si yeye. Haleluya. Wachungaji wanapenda hiyo. Yes, bwana harusi naomba umfunue bibi harusi na uweze kututhibitishia. Usiwazibe watu wakuone wakati unamfunua. Ehe. Ehe, funua kabisa. Wapi vigelegele?
Historia mbaya sana ya mkufu.
Studio uwe mtulivu kidogo. Ni yeye au sio yeye? Ni yeye. Wapi kigelegele kwa Yesu? Sasa kama ni yeye basi mshike mkono namna hiyo. Ehe, mnashika mkono. Sio hivyo. Mnashikana hivi. Ehe. Sasa uko tayari kwa harusi? Na harusi inaonekana na neema kwa sababu bibi harusi anaonekana ana neema kabisa. Wapi kigelegele kwa Yesu wetu aliye hai? Haleluya. Studio, ruhusu harusi sasa, ruhusu harusi. Studio, studio, studio.
Hey, yeah.
Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi we. Tunamshukuru Jehova,
Tumekuja kukuchukua,
maombi yetu ameyasikia.
Tumekuja kukuchukua wewe,
Tumeomba muda mrefu sana,
tumekuja kukuchukua,
kijana wetu apate mke.
Tumekuja kukuchukua
Maombi yetu yamejibiwa,
tumekuja kukuchukua,
na wewe ndio jibu la maombi yetu.
Tumekuja kukuchukua wewe,
Sisi unaotuona
tumekuja kukuchukua,
ni ndugu wa bwana harusi,
tumekuja kukuchukua,
tumemsindikiza ndugu yetu,
tumekuja kukuchukua,
kuja kukuchukua wewe.
Tumekuja kukuchukua,
Tunawashukuru ndugu zako,
tumekuja kukuchukua,
wametupokea vizuri sana.
Tumekuja kukuchukua wewe,
Bibi harusi twendewe.
Baraka za harusi.
Ataambatana na mume wake, tunayatimiza maandiko kama ilivyoandikwa, mtu ataacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake. Bibi harusi twende,
Tumekuja kukuchukua,
malkia wetu twende mama,
tumekuja kukuchukua wewe,
usiogope twende,
tumekuja kukuchukua,
yanatimizwa maandiko.
Tumekuja kukuchukua wewe,
Bibi harusi, oh, bibi harusi twende mama, aya.
Msiondoke kwanza. Studio, tulia kidogo. Jamani, hii harusi ya kuigiza, si ndio jamani? Ni ya kuigiza. Na mabinti walisita sita kuigiza na akajitokeza binti ambaye ni mjasiri na ana neema. Sasa ndio tuliyempata, si ndio jamani? Lakini harusi hii imeishia hapa. Ukiwaona huko wako karibu, toa taarifa kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu kabisa kabisa. Pigia Yesu wetu makofi. Mungu abariki sana. Bibi harusi, naomba nikupe za kuanzia maisha. Ehe, ubarikiwe sana. Bwana harusi na wewe tunakupa, lakini sasa harusi ndio imeisha hapa. Kabisa kabisa. Ongeza na kigelegele. Barikiwe sana. Sindikizaji, mnataka na nyinyi bukubuku. Ay, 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 ay. Mshike mkono jirani yako, mwambie pokea baraka za harusi kwenye familia. Kwenye familia yenu, mwambie kwenye familia yenu. Haleluya.
Amen. Pungiane tena hivi mikono wote kwa pamoja. Alafu mshike mkono mwenzio, mwambie halo. Hujambo? Mwambie unamwamini Yesu Kristo? Unaamini ya kwamba yuko hapa? Unatazamia kupokea muujiza jioni leo? Mpigie Yesu makofi makubwa na vigelegele na shangwe kubwa. Sema tena amina ya kutosha. Jioni leo nitakuwa na muda mfupi wa kuhubiri, alafu tutaombea wagonjwa. Amen. Amen. Wangapi wako tayari Bwana akutane nao jioni leo? Uko tayari kukutana na Bwana jioni leo? Mpigie Yesu makofi tena makubwa. Tafungua kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 2. Kuanzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 34. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa na hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si hali yako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye alinifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako na uende. Sema amen. Sema tena amen. Mwokozi wetu Yesu asifiwe sana. Nawe sababu kubwa ya kushukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya askofu, kamati yake, wachungaji wote walioko hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Narudia tena, Mungu awabariki sana wachungaji. Na umoja huu ambao nimeuona hapa kwenye jimbo hili ni umoja wa aina yake. Sijaona kwa kuona sehemu nyingine. Mnakaa pamoja namna hii, mnakuwa na mkutano wa nje, mnaomba, Namwambia Bwana ushike mji mahali fulani. Sikiliza habari hizi. Hizi ni habari za Yesu Kristo mwenyewe wa Nazareti, ambaye alizunguka kuhubiri huko na huko. Yeye si kwamba alikuwa anahubiri tu. Biblia inasema alitenda kazi njema, aliwafungua watu, aliwaponya watu, aliwatakasa watu, aliwainua watu wenye mateso. Usingemkuta Yesu kwenye sehemu ya starehe, usingemkuta Yesu kwenye sehemu ya furaha tu na shangwe mahali fulani, lakini Yesu alitembea kila mahali ambako watu wenye mateso aliwapitia. Kama nakubali na mimi sema amina. Tupige kelele wote tuseme amina ya kutosha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na Biblia inasema hapa ambako nimehubiri, nimefungua mistari hii, inasema kuna mahali fulani pale Yerusalemu. Na mimi nashukuru nimefika Yerusalemu, nimefika mpaka kwenye hii birika anasema, sehemu ambako kuna milango 12 katika ule mji, milango mitatu upande wa mashariki, milango mitatu upande wa magharibi, milango mitatu upande wa kusini na milango mitatu upande wa kaskazini. Na katika milango ile 12 kulikuwa na mlango mmoja ambao uliitwa mlango wa kondoo. Ule mlango ulikuwa maalum kwa ajili ya kupitisha wanyama ili waende kuchunga nje ya mji, kwa sababu ile mji wote wa Yerusalemu ulikuwa una ukuta. Mashariki milango mitatu, magharibi milango mitatu, kusini milango mitatu, kaskazini milango mitatu. Lakini mlango mmoja maalum wa wanyama kwenda kunywa maji, halafu wanatoka nje ya mji wanakwenda kula malisho, na jioni wanapita tena hapo wanakunywa maji, halafu wanaingia mjini. Kwa hiyo hapo pembezoni pa mlango palikuwa na birika. Hapo tunasema birika, lakini huku tunaweza tukasema lambo, si ndio? Sema amen, sema amen. Na tunafahamu kwamba kunakuwa na birika kubwa au tenki, halafu inatengenezewa lambo, kitu ambacho ni kirefu namna hii, ili kila mnyama anywe maji. Sasa kulikuwa na hiyo lambo hapo, halafu kuna hiyo birika hiyo ya kujaza maji, halafu maji yale yanakwenda kutiririka kwenye ile lambo au kwenye ule mfereji. Nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Sema amen. Sema tena amina, watumishi wa Bwana. Sasa maandiko yanasema kulikuwa na muujiza kwamba kwenye hayo maji wakati fulani malaika anashuka, akishuka anayatibua maji, halafu anaruka anakwenda juu. Watu wakagundua kwamba malaika akishuka akitibua maji, mtu mmoja wa kwanza akiingia ndani ya maji anapona ugonjwa wote. Kama alikuwa na kisukari kinapona, kama alikuwa na TB inapona, kama alikuwa na kansa inapona, kama alikuwa mlemavu wa mguu, mguu unakaa sawa sawa, unageuka. Sema amina. Sema tena amina. Mpungie hivi mkono hewani, sema amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele, shangwe. Sasa nisikilize, hii eneo nilipokuwa nimekwenda nikaambiwa lilijaa umati wa watu, walijaa kona zote, kwa sababu kila mgonjwa akiingia wa kwanza lazima apone. Kwa hiyo watu wakakusanyana kwa maelfu ndani ya Yerusalemu, nje ya Yerusalemu, nje ya Israeli, mpaka kwenye nchi zingine za mbali, wakajaa. Ni kama kikombe cha babu. Haleluya, haleluya! Wakajaa watu.
Utajua kwamba wanadamu wana mateso, wanadamu wana taabu. Usione mtu amevaa suti ni mgonjwa. Usione mtu anacheka anacheka mdomoni, lakini ana afya mbovu. Na hata wewe unayesema na wewe una matatizo, na unaweza ukafikiri mzima, na hapa Roho wa Bwana akishuka utachemka mapepo. Utagundua kwamba hata mimi ni mgonjwa. Wagonjwa maelfu wakaenda, wakati wamejaa na magonjwa. Sema amen. Aliyepaswa kupona ni mmoja tu. Kwa hiyo akizama kwenye maji anapokea uzima. Sasa maandiko yanasema watu fulani wakamchukua mtu ambaye ni mgonjwa miaka 38. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupigiane hivi hewani, sema amen, sema amen, sema amen. Miaka 38 mtu anaumwa. Miaka 38 mtu anazaliwa, anakuwa, anasoma, anaoa, anazaa na anapata hata kajukuu kamoja. Lakini mgonjwa miaka 38. Ndugu zake wamepita huko na huko, wameshindwa. Mwisho akasikia kwamba pale kuna kisima, ukiweka yule mtu akiingia kwenye maji anapona. Wakambeba na yeye. Sema amen, sema amen, pekee sema amen. Wakambeba wakamlaza hapo, wakisubiri maji yatamke. Lakini ni maelfu ambayo kila mmoja anasubiri maji yatamke atumbukie. Huyu mtu amekaa pale, maji yachemka, mtu mwingine anamwahi. Maandiko yanasema kila alipokuwa anajaribu kutumbukia, mwingine anawahi mbele. Hata wewe hujawahi kuwahi hata siku moja. Kuna watu wanakuwahi. Kwenye biashara watu wanakuwahi. Kwenye kazi watu wanakuwahi. Unaomba kazi, wengine wanapata kazi, wewe unarudi huna kazi. Unafanya biashara, kuna watu wanapata hela, wewe unarudi hauna hela. Kuna watu wamekuwahi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unajaribu. Mtumishi wa Mungu amezungumza hapa, alikuwa anaonyesha ndoa. Na kama kuna wakati ambapo watu wana shida ya ndoa ni sasa hivi. Yaani watu wanataka kuolewa. Mpaka unafika maeneo fulani unakuta watu wanakuambia, mchungaji, kwa kweli mimi nataka kuolewa. Unajaribu kupaka wanja wapi? Unajaribu kuweka mawigi wapi? Unajaribu kuweka madudu mengine hapa wapi? Watu wanapita, miaka inaenda. Sema amen. Wajanja wanakuwahi. Sema amen. Pekee sema amen. Wako wajanja Bwana. Hata wakati ule wa Esther watu walivaa vitu vingine pochi pochi pochi, wakaolewa na mfalme. Wakipita hapa, mfalme akiangalia anaona kituko kinapita hapa. Anakuja wengine wameweka madudu. Unajua kuna wengine hata huku nyuma huku ni kudogo, lakini anaongezea, anajijaladia. Anajaladia. Akipita pale, yeah. Mfalme anaona kondoo tu inapita hapo. Lakini mjanja mmoja anaitwa Esther, kabla hata hajaenda akasema, mimi nitamwomba Bwana, nitamuita Bwana, nitaomba kwa Bwana. Sisikia amina ya kutosha. Sema amen. Haleluya. Sikiliza, hata alipoambiwa unataka vitu gani, unataka mavazi gani, unataka nini, mawigi, unataka lipstiki, akasema mimi sitaki chochote, Nitaenda hivi hivi, nitaenda hivi hivi, nitaenda hivi hivi. Sema amen. Kaesta kamejaa Roho wa Bwana. Kalipotokea namna hii, watu wote wakasema huyu ndiye. Sema amen. Pia kelele, sema amina ya kutosha hapa. Tupungiane hivi hewani hapa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamekuwahi. Mwenzenu Esther akawahi. Kuna mmoja hapa amekasirika kweli, lakini leo na habari njema kwako ya kwamba maadamu hapa tumetabiriwa harusi, leo ukija leo tukaomba na wewe, mwaka ujao kuna harusi kwako, watu watakuwa harusi kwako. Sasikia amina watu wachache hapa. Pia kelele, sema amen. Tena sio harusi ya mwanaume wa mlevi na mke ambaye ameokoka. Hapana, utapata mke aliyeokoka, mume aliyeokoka ambaye hanywi mataputapu. Utakaa naye ndani ya nyumba ya Bwana. Sema amen. Kuna shida kubwa, watu wana magonjwa, watu wana mateso. Mateso mengine ni kutokuolewa tu, na wengine wameolewa lakini sio wameolewa, wameenda kwenye shida ya ndoano. Huyo naye sio ndoa, ni ndoano. Wewe unapewa visamvu, kahaba anapewa nyama. Sema amen. Nasikia amen watu wachache hapa. Hujawahi kuona furaha ya mume wako. Akiingia nyumbani ni ndita. Ndita. Akasimama. Aliposimama akaanza kufanya hivi. Anafanya hivi. Anaona hakuna tatizo. Akachukua godoro lake akaweka hapa. Sema amen. Mimi namfurahia Yesu. Unajua mtu aliyeumwa miaka mingi, hata kama yuko hospitalini amepata nafuu, watu wasema msaidieni chupa ya chai. Watu bado wanamhurumia hurumia, bado mdhaifu dhaifu. Yesu anasema beba godoro, kwa sababu uponyaji wa Yesu ni 100%. Unakuwa mzima pale pale, unakuwa mzima pale pale, unakuwa na afya pale pale. Sijasikia amina ya kutosha Bwana hapa. Paka Yesu sema amina ya kutosha. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Haleluya! Akamwambia goya, akachukua godoro, akapiga hatua 1, 2, 3, 4, 5, mbio. Wakati anakimbia sasa barabarani, akakutana na Wasabato. Biblia inasema wazi hapa, akakutana na Wasabato. Wakamwambia, wewe leo ni Sabato, wala si halali yako kubeba godoro. Yule aliyekuwa beba godoro akawaangalia kuanzia chini ya miguu mpaka juu, juu mpaka chini, chini mpaka juu. Akamwambia hivi, nimekuwa mgonjwa miaka 38, Sabato haijanisaidia, lakini yeye alinifanya mzima, ndiye alisema beba godoro lako. Ndiye alisema sema beba. Haleluya! Yesu, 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 Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mfalme. Yesu ni Jehova. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mwokozi. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaelewana tunyooshe mkono namna hii. Wangapi wako tayari leo Yesu afanye muujiza kwa ajili ya maisha yako? Wangapi wako tayari leo Yesu ashughulike na maisha yako? Wangapi wanamtaka leo Yesu aingilie kati maisha yako? Mpige Yesu makofi tena vigelegele shangwe kubwa. Sogeni hapa wote, sogeni uwanja mzima. Uwanja mzima sogea hapa.
Waniguse wewe. Amen. Sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Tangu siku ya kwanza tumekuwa tukiomba na tumekuwa tukiwaombea watu, na kuna watu wamenyoosha mikono yao tangu siku. Kesho
Kesho tutakuwa pale kwenye jengo lile na kutakuwa na maombezi yatakayoendelea ya kumwekea mkono mtu baada ya mtu, ili Bwana Mungu atende mema. Wale ambao wanatoka mbali na maeneo haya na wanakuwa karibu na wachungaji ambao wamekuja kujieleza hapa. Inawezekana kuna mwingine labda anatoka Lamadi huko, anatoka wapi, amekuja kwenye mkutano na umesikia habari njema na umeguswa, basi kesho hakikisha unafika hapo kanisani na ujitambulishe kwamba mimi nimeokoka. Watakuombea, watakuwekea mikono. Hata kama kuna vitu vilibaki vitatoka vyote. Inawezekana ni makanisa ya mbali ya jirani hapa huko chini au njia nyingine kama ambavyo umesikia hapa. Lakini sote tulioko jirani hapa, kesho tutakuwa pale. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya maisha yako binafsi. Tutaweka mikono kwako na Mungu atakutendea mema. Mnanisikia watumishi wa Bwana? Natamani kusikia ndio kubwa kutoka kwenu. Mnanisikia? Sasa weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu kabisa. Sema, Ee Yesu Kristo, jioni ya leo ninayo kiu moyoni mwangu. Wewe Bwana, uwe Bwana, uwe Mwokozi, uwe mfalme wa maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninamkataa shetani kwa jina la Yesu. Toka mbele yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu. Na kuanzia sasa, Roho wa Bwana uje kwangu, ubadilishe maisha yangu, unifanye upya, unifanye upya, unifanye upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Sema kwa sauti, hata kama kuna mapepo yatakuachia sasa. Sema, ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Yesu, njoo kwangu, fanya makao kwangu, fanya makao kwangu, fanya makao kwangu. Tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi na mfalme wa maisha yangu kuanzia leo, na jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa najiunganisha na damu yako, na damu yako, na damu yako, na damu yako. Kuanzia sasa ninajitoa, ninajitoa kwenye mikono ya shetani, ya pepo, ya nguvu za kichawi, ya nguvu za kishirikina, ya ukoo. Kwa jina la Yesu ninajitoa sasa, najitoa hapo. Yesu, tawala maisha yangu kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka unitazame. Tazame hapa. Wangapi wanataka Yesu akutane nao sasa wapokee uponyaji? Ni mgonjwa. Kitakachokufanya upokee uponyaji sasa, nimemtaja Yesu tangu siku ya kwanza. Ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Ana uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Kazi ni kwako kuamini. Ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Sema amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu yuko hapa atakuwa tayari kuwaponya? Weka mkono wako juu tena hivyo hivyo. Baba, nakushukuru kwa mikono hii iliyonyoshwa. Katikati ya watu hawa kuna walemavu, kuna watu ambao wana matatizo ya macho, kuna watu wana matatizo ya masikio, hawasikii vizuri, kuna watu wana matatizo ya ulemavu, ulemavu wa miguu, ulemavu wa mikono, kuna watu wana kansa, kuna watu wana sickle cell, kuna watu wana ulcers, kuna watu wana BP, kuna watu wana namna za pressure za kila namna. Kuna watu hapa wamenyanyasika na mashetani na mapepo. Kuna watu wamefungwa na vifungo vya nguvu za giza na majini. Lakini Yesu niliyekutaja hapa na kuona sasa ukiweko hapa, naomba uambatanishe mikono yako na mikono ya mtu huyu. Mikono yako Yesu iambatanishwe na mtu huyu, na nguvu ya uzima na uponyaji ipenye juu ya mtu huyu sasa, apokee afya na uzima ndani ya maisha yake. Atakaposhusha mkono wake na kuweka pale panapomuuma, Bwana ufanye muujiza, fanya muujiza, watu wa wajue ya kwamba wewe ni Mungu tunayekuhubiri, uliye hai, ambaye hujawahi kusema uongo. Shusha mikono yako, weka mahali pale pale kusumbua. Kama ni tumbo, weka tumboni. Kama ni kifua, weka kifuani.
Sarenjo Media, the door of testimonies.